Habari mtazamaji wa NDITI Online TV, kwa mara nyingine tena nakuja na hoja hii hapa kuhusiana na mambo fulani ambayo ni yale yale ambayo ulikuwa uyafahamu na sasa nitakuwa uyafahamu na ufahamishwe kwa mara ya kwanza. Bwana, leo nakuletea nchi ambazo Christmas ni sikukuu ambayo imepigwa marufuku, yani haisherekewi katika nchi hizo hapo kutokana na muongozo kabisa wa kiserikali wa nchi husika. Bwana, umenielewa eh? Yani serikali za huko haziruhusu wewe usherekee Christmas, yani hairuhusiwi. Tunaanza na nchi inaitwa Afghanistani bwana. Afghanistani bwana, kusherehekea Christmas hairuhusiwi. Na sio tu kusherekea, wala tangazo la Christmas halipo wala nyimbo za Christmas halipo. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii hapa ni ya Kiislamu, unaona eh? Kwa hiyo unaruhusiwa ukasherehekea nyumbani kwako na wanaoruhusiwa ni wale wageni na baadhi ya jumuiya za Wakristo wachache sana walioko pale, na kusherehekea kwao sio kwa shamra shamra, na kama mnabadilishana zawadi hapa na pale, mnaweza mkala pamoja, lakini kusiwe na kelele zozote zihusuzo kupromote hiyo sherehe. Hiyo ni nchi ya Kiislamu bwana. Bwana, umenielewa eh? Alafu kuna nchi inaitwa Bhutan. Bhutan ni nchi ambayo ni ya Kibuza. Wabuza sio Wakristo, Wabuza sio Waislamu, ni jamii ya watu wengine. Kuna Wakristo wachache sana pale. Kwa hiyo Krismasi haisherehekewi pale. Unaona eh? Pale kuna siku inaitwa Bodhi Day, yani siku ya Buza. Unaona eh? Lakini Wakristo bwana, habari ya Krismasi pale marufuku. Ya bwana, kuna nchi inaitwa China. China bwana imepiga marufuku kabisa sherehe za Krismasi. Na ukiangalia China ni nchi ambayo yenyewe imetangaza haina dini, marufuku kuwa na dini pale. Unaona eh? Ni kama wanasema Valentine Day pale hairuhusiwi. Lakini panachofanyika siku za Krismasi kuna maduka yanafunguliwa tu, watu wanakwenda kwa nambua China siku ya Krismasi wakacheki movie, lakini wakae sehemu ambazo romantic kidogo, wakibadilishana mawazo, unaona. Lakini kuna Wachina wachache sana ambao ni Wakristo, unaona. Kwa hiyo ukiangalia ndio hivyo, lakini ukiangalia ya maeneo vijijini kidogo kidogo ndio kuna muonekano wa Krismasi, kwa serikali haifiki hivyo. Kwa watu wanaonekanaga Krismasi vijijini, lakini sio sana. Nchi nyingine ni Misri au Egypt. Au Misri bwana, Krismasi marufuku. Unaona eh? Lakini ukiangalia mwezi wa 12 wao wanaamini sio mwezi ambao Yesu Kristo alizaliwa. Unaona? Lakini wanasema hivi unaruhusiwa kusherehekea mwisho wa mwezi Novemba na mwezi Januari. Unaona? Wanasema katika zile siku saba mnasherehekea, sio kuzaliwa kwa Kristo. Lakini wao wana kalenda yao ya zamani sana inaitwa Julian calendar. Hii kalenda ya zamani sana, naamini miezi ambayo Yesu alizaliwa sio wa 12. Wana miezi yao, wanakisia Novemba na Januari, labda ungesema hivyo. Lakini wa 12 wamekataa jamaa. Kwa hiyo 12 usherehekee Krismasi. Kama unataka kusherehekea Krismasi, subiri wa 12 upite, chagua miezi iliyotajwa hapo. Wao wanavyojua wana kalenda yao ya Julian hii ya long time. Nyingine ni nchi yetu Mongolia. Mongolia bwana ni nchi ya Kibudha. Mabuza kwa pale. Lakini kuna tamaduni tofauti tofauti. Tamaduni tofauti tofauti pale. Lakini ukiangalia Wabudha bwana, wao wanasema hawana Krismasi. Hiyo tarehe 25 ya mwezi wa 12 wanasherehekea kitu kingine kinaitwa Lunar New Year. Mwezi mambo yao ya kidini huko. Wanapiga makombora manini, lakini wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, lakini sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni sikukuu ya sikukuu nyingine. Kuna sikukuu nyingine wanasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12, lakini sio Krismasi. Hawa ni Wabudha ujue. Morocco. Morocco bwana, wao washerehekee Krismasi ni marufuku. Unajua sababu gani? Kwa sababu ya Uislamu. Hawa ni Waislamu, kwa hiyo hawasherehekei tena hiyo Krismasi. Unaona? Lakini kinachofanyika pale, tuheshimiane tu. Unaona? Mziki usipigwe mtaani, lakini kupamba pamba ile inaruhusiwa, pamba tu matatani, lakini sio kusema unapiga mziki nini, sijui Father Christmas hairuhusiwi, unaona? Hiyo hairuhusiwi kabisa. Kuna Pakistani tarehe 25 mwezi wa 12, wao sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Wanasema siku ya kuzaliwa Muhammad Ali Juna, Ali Jinnah, sio Juna, Jina. Muhammad Ali Jinnah, Muhammad Ali Jinnah yeye ndiye alizaliwa bana tarehe 25 mwezi wa 12, sio Yesu. Kwa wazee wanajitokeza kwa wingi kusherehekea siku hii hapa wakiwa na familia yao. Wananunua furniture mpya, wanapamba, wanakula wali sana. Jinnah akazaliwa, not Yesu. Kwa hiyo tarehe 25 imetafsiriwa hivyo kwamba hairuhusiwi kusherehekea Christmas. Qatar. Qatar bwana nao hawasherehekei Christmas. Unaona? Mnaruhusiwa tu pale kuna Uislamu unajua. Kwa hiyo pale mnapamba pamba tu.
Lakini uruhusiwi kusema eti kama Christmas ni sikukuu ya kitaifa, hamna. Kuna mambo fulani fulani hivi, ila mnaruhusiwa kupeana zawadi ndogo ndogo, lakini zawadi ndogo ndogo sio kama mnasherehekea. Ndio hivyo, hiyo zawadi ndogo ndogo basi hivyo. Katari wamaliza hiyo. Kuna Thailand. Wa Thailand bwana, wao hawasherehekei Christmas. Ni kwa sababu ya Ubudha. Sio sikukuu ya kitaifa. Lakini wao wanaziheshimu imani nyingine ambazo ziko pale. Lakini ukiangalia wana nguo zao wanazozivaa siku hiyo, lakini biashara zinaendelea kidogo. Mnaruhusiwa kuvaa Kikrismasi, lakini sio kwamba eti ndio utatangaza ni sikukuu ya kitaifa. Hamna hiyo. Nchi nyingine bwana ni Tunisia. Hamna Christmas. Kwa sababu gani? Ni siku tu ambazo watalii tu na baadhi ya Wakristo wachache wanaruhusiwa kusherehekea, kuingia mtaani hivyo, lakini kusiwa na zile shamra shamra, unaelewa hapo utakuwa umeelewa. Yani sio kwamba utumie nguvu sana kueleweshwa. Usije kaelewa kunalia. Sasa kuna nchi inaitwa Libya. Libya bana, hakuna sherehe ya Christmas. Kwa sababu hapo kuna dini kubwa ya Uislamu. Wanasema na sikukuu zao za Kiislamu, wanasherehekea hizo, lakini sio Christmas ambayo wao hawaitambui kama sikukuu ya kimungu. Wanaamini sikukuu tu ya huko, lakini wao ni Waislamu, mnaelewa. Lakini kuna nchi inaitwa Uzbekistan. Hapa ni wa Orthodox. Wanasherehekea Krismasi mwezi Januari tarehe 7. Hesabu zao zinaonyesha Yesu alizaliwa mwezi hii hapa. Ni Wakristo hawa jamaa. But sio hizo siku zenu za mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 12. Unajua alisema tusherekee miezi hii ya tarehe 25 mwezi wa 12. Wanasema ni Mkatoliki, wa Roman Catholic. Wao ndio walisemekana wakasema tusherekee hiyo tarehe, lakini jamaa wana nguvu sana. Kwa hiyo wakapitisha hiyo iwe rasmi. Lakini watu wengine wakasema hamna, tunaweka ya kwetu. Tumeelewana? Haya. Tunakuja nchi inaitwa Algeria. Pale dini kubwa sio Wakristo, ni dini kubwa ni Waislamu, lakini sio sikukuu ya kitaifa, marufuku kusherehekea pale. Unaona, ni marufuku. Lakini kuna nchi nyingine tena inaitwa Somalia. Somalia bwana, pale Krismasi hakuna. Unaona? Hakuna. Hii basi imekuwa ni Wakristo, ni Waislamu. Kwa hiyo usilete mambo yako ajabu ajabu. Krismasi ni nini utaeleza vizuri. Tarehe 25 Yesu alizaliwa mwezi wa 12, una uhakika? Basi kama una ushahidi ujue sikio huna. Nchi nyingine na ya mwisho na hawasherehekei Krismasi ni Korea Kaskazini. Wanasema nchi ni haina dini. Bwana, haina dini, sio tu haina dini, inasema Mungu hamna. Unaona? Kwa hiyo hakuna sikukuu ya namna hiyo. Mtoto Yesu kazaliwa lini? Wewe ulimuona wapi? Hospitali gani kazaliwa? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba hizo ndio nchi ambazo hazitaki kusherehekea Krismasi. Sasa mimi nimemaliza. Majina yangu Silas Faustin Nditi. Q.